Pigia Mama Nilsa. Inasemekana Mama Nilsa amefukuzwa kabisa kwenye nyumba walikuwa wanaishi na Baba Nilsa. Halo,
Halo,
habari yako Mama Nilsa?
salama shika.
Marahaba. Aise,
Salama huko.
heza huku mwenzangu, wala hata sio shwari. Haya, imekuwaje Baba Nilsa akakufukuza kwenye nyumba eh? Na misaada yote inasemekana ameihold yeye, amenunua gari, ameboresha maisha yake, wewe hataki hata kukuona. Eti ni kweli?
Yaani yule pale na familia yake yote ndo amekuwa hivyo mwenyewe,
Mungu Baba,
anaonyesha ubaba bora mtandaoni hivi, kumbe hamnaga lolote. Yaani anakuwa
ongea.
anakuwa anaonyesha ubaba bora nini, yaani nimepitia mengi toka nina mimba nini, vitu vingi labda yani kama kipindi niko na mimba, yani nilikuwa ananifukuza nini, vitu vingi sana. Nikiwambia maana mimba sio yangu, nimejifungua pia nilikuwa ni shida. Nikiwambia mtoto hivi, yani anakupa nisikilizi. Sometimes ananiambia ndio chanzo cha mtoto kuumwa, ananiambia mimi mtoto nimefanya aumwe, nikaa naambia hamna, nimeje siku lakini mtoto anaumwa, imekuwa hivi, yaani anaongea vitu vingi. 40 ilivyoisha pale, alivyokuja mama pale nyumbani, wakakaa kasema hivi kama mwiza mama wangu anamwita Mavela, yaani tamani
Aa, embu subiri kabla hata mjafika kwenye 40. Nyinyi mlisaidiwa mpaka na rais wa nchi, wananchi walichanga, mmoja wapo nikiwa mimi, walijitolea kile ambacho walikuwa nacho. Jamani, sasa kwenye ile misaada yote wewe umefaidika na nini?
Yaani mimi nimefaidika kusema kweli, sijafaidika na chochote, maana hata pia yaani hata hivi mpaka tua mama yangu ndo yaani kamtumia mama na mama pia madeni yake kipindi mtoto anaumwa nini, kampa kalipa hivyo. Mimi niko tu nyumbani na nilimwambia nilimtafuta nikaambia baba Nilsa na shida na hela kama milioni 5 nifanye biashara, akanijibu kwamba mi sina milioni 5 kama hizo milioni 3 nilizo hapa hazikutoshi kurudisha pesa zangu. Nikaambia hamna shida, zipo.
Atuambie kwani ime.
Hello.
Habari Baba Nilsa.
Salama.
Baba Nilsa pole sana.
Asante.
Baba Nilsa unalalamikiwa na Mama Nilsa.
Hebu ngoja kidogo hapa na kupigia nipo napiga picha za graduation. Samahani lakini naomba kama mkutano.
Sasa huu ndio wakati wako mdogo tu na wewe ujielezee, kwa sababu Mama Nilsa anasema hajaambulia chochote.
Ndio. Haya. Ngoja, hebu ngoja kidogo mama nakupigia, nipo napiga picha za graduation.
Baba Nilsa
Eh, nakusikia.
anasema pia umemfukuza baada ya msiba tu. Haya, Baba Nilsa anasema yuko bize. Jamani, gogoro zito limeibuka kati ya wazazi wawili ambao wamekuwa maarufu hapa mtandaoni. Huyu ni Baba Nilsa na Mama Nilsa. Kinachowagombanisha haswa ni pesa. Inasemekana wakati tunatoa kama sadaka kwa marehemu mtoto wetu kipenzi Nilsa, mmoja kati ya hawa wawili walikuwa na mipango yao. Habari zimetufikia Mai TV kwamba Baba Nilsa sasa hivi tayari ameshanunua gari. Baba Nilsa anaendelea kuboresha ofisi yake vizuri, lakini kelele kubwa zimetoka kwa Mama Nilsa kwamba hajaambulia kitu, na hata alipokuwa akiishi kwa Baba Nilsa nyumbani kwao wamemfukuza. Kwa sasa Mama Nilsa ana danadana tu, hajui afanye nini, akae wapi na achague lipi.